Sema ili Farao anyamaze, lazima nani ainuke? Ili Farao anyamaze, lazima nani ainuke? Ili wachawi wako wanyamaze, lazima nani ainuke leo? Kama unaamini mimi nikiinuka wachawi wananyamaza, leo nawanyamazisha kwa jina la Yesu. Leo nawanyamazisha kwa damu ya Yesu. Leo nawafukuza kwa damu ya Yesu. Leo nawaondosha kwa damu ya Yesu. Sema fire. Mpe tano jirani yako. Haleluya. Ukiona mtu hana Mungu na anafanikiwa, ujue ana mganga wake. Unanielewa ninachokufundisha? Mpe tano mwenzo, mwambie sikia. Ukiona wengine wanafanikiwa na hawana Mungu, maana yake wana nini? Wana mganga wao. Oh, wengine hawaelewi jamani. Na wewe kuinuka kwako kuna nani? Na wewe kuinuka kuna nani? Sijasikia. Wewe kuinuka kuna nani? Piga kelele kubwa, kuna nani? Unaamini kuinuliwa kwako lazima niwepo, eh? Tuithibitishe kwenye Biblia, eh? Tukiithibitisha tuachilie majibu, eh? Haya, twendeni. Twende tumuone yule mama anataka kufa njaa nyumbani kwake. Kitabu cha nini? Wafalme, si ndio? Yule mama anataka kufa kwa nini? Kwa nini? Semeni kwa sauti, anataka kufa kwa ajili ya nini? Nini kinatokea kwake? Anamtafuta nani? Anamtafuta nani? Anamtafuta nani? Kumbe ili asife njaa lazima mtafute nani? Elia. Ili wao usife njaa lazima mtafute Elia wako wa lini? Wa leo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Waliotarajia utakufa kwa njaa, mwaka unaoendea nenda ukamiliki, ukashangaze wote waliokubeza katika jina la Yesu. Ulikuwa huna kazi, unaenda kupata kazi double double. Tena watakutafuta wao, sio wewe utawatafuta. Nilikuwa naongea na binti yake Rusajo ni jana juzi. Alihudhuria hapa semina, akanishangaza. Alikuja kwenye semina yangu ya kuwavusha watu mwaka jana. Nilifundisha vitu 12, sawa? Na akaniambia nimehangaika kutafuta kazi, nilikuwa sijawahi pata kazi. Nilipotoka hapa, na alikuwa hali mayai. Wale wanaokumbuka nimemwombea hapa mwaka jana. Akaanza kula mayai. Anasema nilipofika kule nilichoshangaa, tulikuwa naye hapa jana, amesafiri leo. Sijui nisemeje hapa, nasikia kupasuka hapa. Sasa muulize mwenzio, unajua alikuja kufuata nini? Alikuja kuonana na mganga wake. Sema alikuja kuonana na mganga wake. Akaona nimekaa muda mrefu bila kukutana na brigadier, wacha niende nimuulize brigadier, unasemaje juu ya maisha yangu? Akaja akaambia, baba, nimekuja, unasemaje sasa? Nikamwambia, mwanangu, ulipoanza kufanya kazi kuna kitu ambacho shetani alifanya kwenye kitovu chako. Jana nilikuwa namwombea hapa kitovu, wangapi alikuwa pale kama tai hapa katikati. Nikawa namwombea kitovu chake. Nikamwambia nenda mwanangu ukiwa na kibali. Muda huu ametoka kazini kwake. Kazi walimfuata. Unajua kwa nini alipokea kwa wepesi? Alikuwa mgeni wakati anakuja. Kwa hiyo hakumtazama rafiki, alinitazama mimi, mimi nilimtazama yeye. Hivi naongea na watu wanaelewa. Ningependa nikufundishe kitu hapa namna ya kupokea majibu. Unapokuja hapo unaweza kukutana na wenyeji. Wenyeji siku zote wanakuwa na maneno mengi. Na wenyeji siku zote wanakuwa na mazoea. Popote utakapoenda utakutana na wenyeji. Hawajaanzia hapo, walianzia kipindi cha Yesu. Kipindi cha Yesu wenyeji walikaa na Yesu, alafu hawakujua kwamba vazi la Yesu linaponya wagonjwa. Hata Petro mwenyewe hakujua. Alafu akatokea mgeni kwa Yesu, ni yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na nini? Na damu. Alipofika pale, yeye akasema nitagusa vazi nitapona. Bila shaka yule dada ulimshuhudia akasema nitakwenda kwa huyo mtu. Akafika. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika hapa yule dada, angalia kitu ambacho Mungu alimtendea. Imani aliyokuwa nayo. Hakuna mazoea. Hakuna kusema unajua unajua. Somebody say amen. Amen. Yule mama akafika mahali Yesu yupo. Maandiko yanasema akapita kwa nyuma. Alipopita kwa nyuma akaligusa vazi. Alipoligusa vazi la Yesu, msiba wake ukakoma, damu ikakata.
Ile damu ilipokata, Yesu akashtuka, akaona nguvu imemtoka. Akageuka akasema, nani aliyenigusa? Wale wenyeji ni akina Petro, wenyeji ni akina Filipo, wenyeji akina Tomaso. Wakamwambia, mbona watu wengi wamekuzunguka? Unawezaje kusema mtu amekugusa? Yeye akajua hawa hawaelewi, maana wana mazoea ya kuwa wenyeji. Hawajaelewa kuna mguso mwingine ambao ni tofauti na wanavyofikiria. Akaachana nao, Biblia inasema akageuka. Alipogeuka akakutana na mlengwa. Oh, haleluya. Macho yakakutana na mlengwa. Alipokutana na mlengwa, Biblia inasema akamtazama, akamwambia, jitie nguvu, msiba wako umeisha, nenda zako kwa amani. Haleluya, haleluya. Uwe na uhakika wakati yule mama anakutana na muujiza wake, wako watu ambao walikuwa wanajivuna kwamba ni mali ya Yesu. Wako watu ambao walikuwa wanajivuna kwamba wao ni kama mameneja wa Yesu. Kwenye huduma kuna watu ambao wanajiproud. It's like they are managing a man of God. Kwamba mimi nitakachomshauri ndicho anachosikia. Sisi ndo tunaomjua, sisi ndo tunaomuelewa. No matter unanielewa kiasi gani, Mungu anachotaka ni watu wenye moyo wenye kutaka kugusa. Hao ndio Mungu anawataka. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa sawa sawa? Kwa hiyo inawezekana mchana wa leo ukatamani umguse Mungu. Inawezekana na ukamgusa Mungu, ukatoka kwenye hii madhabahu na ushuhuda mwingine. Ni ndani ya muda mfupi, ni ndani ya dakika chache. Badilisha tu akili yako. Kama umezoea kuja hemani, sema Bwana, ni kama vile nimekuja leo, nataka leo niguse kuliko nilivyogusa jana. Utashuhudia mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Sikiliza jirani yako, mwambie sikiliza vizuri. Wangapi wananielewa sawa sawa? Muujiza wako ni rahisi kupata. Ondoa mazoea, ondoa experience. Kubali Mungu aanze upya ndani yako. Kubali akili yako igeuke. Ikishageuka ni rahisi sana. Wanangu, sijui niwafundisheje. Akili yako ikishageuka, hata shati langu tu hili litakuponya. Ukielewa ninachokisema, shati langu litakufungua kwenye shida ulionayo. Kiatu changu tu kitakufungua. Nikikuwekea mkono ndo usiseme. Halo? Kuna binti amefurahi kule nyuma, nimemwona anatabasamu. Simama. Mwenyewe umegeuka kwa mwenzio. Wewe mwenyewe simama. Mwenyewe njoo. Kimbia mwanangu, nataka nikupe zawadi. Yule ana kiu. Yule ana kiu. Leo nataka afunguliwe. Na tatizo linatoka kwao. Wewe ni wa Iringa. Wakati anacheka naona kuna wazee Iringa. Wanasema tuone tuone. Sasa uone vazi linaweza kufungua. Shika leso yangu. Shika kwa nguvu, msaidieni haraka. Shika hii leso. Kamata hii leso yangu. Pigia Yesu makofi. Ni rahisi sana kupokea muujiza wako. Ni leso hii nimeshika. Ukibadilisha mtazamo unafunguliwa ndani ya dakika chache tu. Mtu mmoja sema amina. Huyu nimemwambia shika leso ameshindwa. Na nikimshikisha hii leso ni hatari hata kule kwao wanaomfanyia mambo ya ajabu. Leso. Hello. Hebu piga kelele, sema fire. Piga kelele fire. Fire. Yule mwanamke aligusa nini? Aligusa nini? Sijasikia kwa watu. Aligusa nini? Hakugusa ngozi, aligusa vazi. Mishipa ya damu iliyokuwa inavuja ikakaza. Damu ikakauka. Oh, wakati wengine wanakaushwa na vidonge na sindano, si tutakaushwa na jina la Yesu aliye. Nani mwingine anataka shika leso yake? Eh? Sasa unakimbia kama unataka kushika leso yako. Umechelewa, rudi. Umechelewa. Basi. Basi. Naomba mnisikilize. Nina siku mbili za kukaa na watu wa Mbeya. Nina siku ya kesho ya Jumatatu. Nina siku ya Jumanne, Jumatano namaliza. Kuna vitambaa nilikwambia uwe navyo sikumalizia, si ndio?
Amina.
Chukua kile kitambaa chako kesho njoo nacho hapa. Namalizia kazi ya kitambaa chako kesho na kesho kutwa. Amina. Hapo nitahitaji kwenda kuwavusha watu wa Makambako mwaka. Naenda kuwavusha watu wa Morogoro mwaka. Amen. Kaa nimalize ibada yako. Na wakati unakuja na kitambaa, Mungu akupe neema, tafuta sadaka ya kuvuka mwaka. Amina. Nimegawa bahasha jana. Kwa wale ambao wakuchukua waje wachukue hapa bahasha. Kama ukuchukua bahasha ya kuvuka mwaka, njoo uchukue bahasha. Nitegemea viongozi mngekuwa mnakimbia kutafuta bahasha. Kimbia, njoo uchukue mwenyewe bahasha kama hujachukua bahasha ya kuvuka mwaka.